Kuwawezesha maofisa wetu kwenye utayari wa local government kwa bara. Sisi ni headquarter tu ile. Sababu tarehe moja hapa nilikuwa na note nimesema 1 na 2 nimefanya bara. Kwa hiyo ile iliwaweka utayari kuongelea local government ambayo kule tayari inakwenda election. Lakini kikao hichi cha jana na leo kimekuwa chachu tena kuwanoa maofisa wetu kwenye don'ts na do's za wakati wa kuparticipate kabla ya election, ili kujiweka zaidi kwa kwenye badala ya kungojea reaction. Kwa hiyo kwa upande huu relevance ya maofisa wao line pia na zaidi ni muhimu sana kwa ajili ya 2020 kama vile ilivyokuwa kwa bara hapo awali. Tuendelee kushukuru kwa ufadhili wote wa mada na kila kitu mlichotoa. Nachoweza kusema kwa leo kuelekea uchaguzi wa serikali ya mitaa na uchaguzi mkuu mwakani, mafunzo haya ni muhimu sana kwetu kwa jeshi la polisi, maana yametukumbusha wajibu wetu wa kutekeleza sheria na kuzingatia misingi ya haki za binadamu na mambo mengine. Wajibu wetu ni kuhakikisha amani na utulivu wakati wa uchaguzi nchini unatekelezwa, na tunapaswa kuzingatia sheria zote ambazo mmepata pia hapa mmenolewa, ikianzia ile ya polisi, ya vyama vya siasa, PGO zetu, ili kuavoid au kupunguza ile misuguano wakati wa ukamataji. Nitatoa mfano mdogo. Kwa mfano, wakorofi hawezi kukosekana, wametokea. Sasa lazima mchukue relevance ya mafunzo haya kwenye na kulinki na knowledge zetu ambazo tunazo au mafunzo yetu. Kwa mfano, tuna kitu kinaitwa ukamataji salama, ndio kinachosema. Lakini toka jana mimi nafungua niliwaambia kitu kinaitwa transparency na lack of bias. Kama unataka kuamini hiyo kitu sio masiara, kuwa bias. Ni bora ukalaumiwa na kiongozi ama wa polisi au yoyote, lakini baadaye bila kuhakikisha upotezi nafasi yako, kuliko ambaye utamfeva mtu baadaye unabaki peke yako. Sio, tunaelewana? Kwa hiyo pia nitumie nafasi hii kusema kwamba kwa upande wenzetu ambao hawapo bado na nyinyi ni wananchi, kwamba uchaguzi kupitia viongozi tunawachagua kwa nia ya kupata maendeleo tunayotarajia. Hivyo ni vyema kutumia sheria na kanuni za uchaguzi mlizofundishwa ili kusimamia uchaguzi kwa kuzingatia usawa, ili kuhakikisha amani na utulivu vinatawala. Jeshi la Polisi limejipanga vyema kama mlivyoona, mafunzo yamefanyika, local government inaendelea kule, huku mnaendelea kufanya, kule tunaendelea. Kwa hiyo tumejipanga kuhakikisha kwamba uchaguzi unakuwa wa amani kwa kuzingatia miongozo kadhalika. Kwa hiyo nachowasihi makamanda na washiriki wote, mlichojifunza kwenye warsha hii mnapaswa mkakiishi. Mfano mzuri, tuna wimbo wa maadili aliocha afande Mwema. Naweza nikawaambia, niulize swali dogo, ni kipi mmejifunza pale? Hamna kitu. Lakini problem kujifunza kitu kingine, kuenforce kitu kingine, ndio muhimu. Kwa hiyo mnaweza mkapata hapa, mtakwenda senior tumewapa, senior officer tumetoka sisi tutawaongezea, tulipata zingine hatukuanzia tu hivi. Tulikuwa na senior officer na lecturers wananchi na kila mwaka tumetoka recent. Kwa hiyo ninachokisema mimi cha msingi ni kuishi uliofundishwa. Nikisema kuishi mnanielewa? Kuyaishi, maana Kiswahili nacho kigumu. Kwa mfano wimbo wa maadili tulifundishwa, issue ni iwe kwenye damu, yani sio kwamba tulifanya moja moja biasness. Haya, umekamata huyo umemweka ndani, dakika 5 umemtoa na ripoti. Anakamatwa mwingine atolewi mpaka siku ya nini? Ya election. Nakupa mfano mdogo. Unamaliza, sasa kupa pongezi sana jeshini, unamaliza au sio? Unamaliza wakati unashughulikiwa kwenye civil case, ni jamaa imekusua, hamna hata polisi wa kumlipia. Sio, mnanielewa? Lakini lawama ndogo ukiona bwana ufanye hivi na hivi vilikuwa clear. Ni rahisi kwenda vizuri. Kwa hiyo sina mengi ya kusema zaidi ya kusema kwamba fadhila ya mliofundishwa itakuwa reflected kwenye uchaguzi. Hawezi tukaassess sasa.
Ambayo tumeweza kwenye jeshi. Hiyo ni moja ya kujipima kwenye tathmini kama internal unit. Kwamba mwaka jana mfano utalinganisha na wale watu waliokimbilia kwa Zanzibar Tanga miaka ile. Hamna. Kwa hiyo ni matunda kama hayo. Mtu anaweza akaanza kuona hata kama afanye, lakini anaweza kuogopa pia kujua hapa kuna kuwajibika binafsi. Kwa hiyo kama tunavyosema mtaendelea, ingawa labda nijibu rai moja, mnasema mtawaita wote wote wote. Shida inakuja moja. Tunaweza kwenda namna hiyo, lakini sasa nani pale kidume kwenye zile organi za uchaguzi? Wanasiasa ukiwaita hapa ni chaotic. Mimi nadhani kama mtaweka forum ya namna hiyo sio kwa wanasiasa. Na miaka mingi tunafanya. Tume ya uchaguzi is okay. Na watibu wengine na wao, lakini wanasiasa sina uzoefu nao, hata kwenye jaribu si kuita. Wanaweza wakawa na mzuri mbele yenu yani. Yaani pale wewe huko jamaa anaanza kukumbusha ya mwaka juzi yani. Anasema hata juzi hao umefanya hivi hivi hapa, mnahama kwenye mada kabisa. Kwa hiyo nayo ina changamoto yake. Lakini kuenzi na lecturer walio hapa na wafundishaji hao kwa sisi na jeshi la polisi tunachosema ni ile kubadilika. Mimi namsema unapenda kuwakumbusha watu kila siku unapofunga au kufungua mafunzo. Ulikuwa hujui nini na umejua nini kwenye hii mada, sio? Ni yapi mabaya, yani ni zipi tulikuwa tunafanya kama as usual business kuelekea uchaguzi kama law enforcers, ambazo zilikuwa mbaya tuziache, ambazo zilikuwa nzuri guidelines na resolution fine. Ndio kitu cha msingi nadhani. Na swali huwa ni rahisi sana, jiulize kwa nini uko hapa na kwa nini semina hii na kwa nini wakati huu. Kwa hiyo ndio cha msingi tu kwamba yale ambayo mlikuwa mnayajua ni mabaya kupitia mafunzo yenu